Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mara ya mwisho tumezungumza, nilikuuliza kuhusiana na issue ya nini ambacho hujawahi kumwambia Harmonize, lakini unatamani siku moja mkiwa wote umwambie, kwa sababu hakuwepo basi ukashindwa kumwambia. Naomba umwambie jambo lolote ambalo hujawahi kumwambia, lakini hapa unaweza kumwambia ukiwa naye.
Ni vitu vingi naongea naye bro, na tunatumia muda mwingi kuwa pamoja kuongea vitu vingi. Nilitamani mwanzo kumwambia bro nitoe haraka, lakini ukikuwa kashanitoa sasa kingine cha kumwambia, mwambie tu asante kwa sababu ni kitu
Bado niite mademu tu, maana DM yako Dodoma iko vizuri mdogo wangu.
kikubwa. Unajua kama asingeamua kwamba mdogo wangu asogee hapa,
Mademu kama wote.
DM yake.
kwenda angechukua tu hela akala na ndugu zake na familia yake wakashiba na maisha yakaendelea. So ni kitu kikubwa sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa nguvu brother yangu ya kunisupport hadi nimefikia hapa.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So tuko na shemeji yetu ama ni aje? Maana Harmonize anasema kwamba mademu kama wote kwenye demu yako.
Hapana. Hapana.
Yeah.
Hapana.
Kufanya kazi na Harmonize, huwezi ukafanya kazi na mtu ambaye humpendi. Unampenda sana, inawezekana muziki wake umeweza kushabikia muda mrefu sana, na mpaka sasa hivi umefanikiwa pia kuwa na collab ambao ni collab kubwa sana yenye hadhi ya juu sana.
Yeah.
Ikitokea au yani ukisikiliza ngoma za Harmonize, kuna ngoma fulani unahisi kama brother hapa hakukaa sawa, nikirudia hii ngoma sasa hivi napumua, ni ngoma gani sana ambayo unatamani uirudie kwa njia zako wewe?
Kwanza mimi naamini bro anatoaga vitu konki sana kwa sababu hata hamna.
Sema wewe, usijue kama niko hapa.
So bro, hata nikikwambia tu kama kweli unajua muziki, nikwambia say ukague kwenye albamu yake unaambia ngoma mbaya au wapi alipokosea, unaweza ukaniambia ni nyimbo gani kakosea au nyimbo gani kateleza.
Wewe nyimbo unayoipenda ipi?
Tupo kwako.
Irudie.
Yeah. Au kuna ile ambayo unaipenda tu ambayo unatamani kuirudia?
Unataka kurudia, unawishi.
Mimi katika nyimbo zake bana
Sio kama karibu, lakini
Au wewe ni shabiki wa Barnaba huyu.
naipenda ni ile.
Sasa nyuma nilitaka kuzungumza na wewe.
Yeah.
Mimi nyimbo naikubali sana kwenye albamu yake ni Mama, kwa sababu ni nyimbo ambayo kwa upande wangu imeniingia sana, kwa sababu mimi nimeelewa sana bi mkubwa kuliko mzee. Yeah, kwa hiyo nyimbo naipenda sana.
Nini ukikipata ndani ya Konde Gang alafu ukakikamilisha kabisa ukasema malengo yangu yalikuwa ni haya, hususan katika mtiririko wa malengo yako ambao ukikipata hicho kitu unasema sasa niko tayari kutoka Konde Gang, ni kitu gani hicho?
Anachanganya huyo. Siku zote bro, katika maisha wanasemaga maisha waga hayatimiagi, kwa sababu jinsi unavyokuwa ndo jinsi majukumu jinsi yanavyoongezeka na ndo jinsi unavyoongeza vitu vingi zaidi. So mimi nilikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu aniongezee upeo na anipe subira, kwa sababu kukaa tofauti tofauti, kutengana tengana sio kitu kizuri. Tuombe tu Mwenyezi Mungu anipe subira, anipe nguvu, atupe uvumilivu, kwa sababu hamna binadamu aliyekamilika.
Yeah.
Nitakapokosea basi unirekebishe, na wakiteleza wakubwa zangu basi hivyo.
Yeah. Na umeridhishwa na mapokezi ambayo umeyapata kutoka kwenye EP yako ya Steps?
Aya, nimeridhishwa sana kwa sababu EP yangu imekuwa ni kubwa na inafanya vizuri katika nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay, sawa. Young Lunya yuko hapa na Speed bila akapumzika kwa ajili ya sio kupumzika, yani kwenda kuvaa kupiga matizi kwa ajili ya show. Na umeona pia tizi lilikuwa limeanza. Young Lunya, taarifa zilizopo ni kwamba watu wengi mtaani wanapenda freestyle zako ambazo zimekuwa zikienda zaidi. Lakini kuna ule utaratibu wa nyimbo ambao tumeuzoea kwamba chorus verse chorus verse, imeonekana kama kwa Young Lunya zikiachiwa hivyo zinaishi muda mchache kuliko freestyle. Labda uwezo unaenda ukawa una majibu juu ya hiki ambacho watu wanakizungumza zaidi.
Mimi mwenyewe nimeona hiyo na mimi mwenyewe kitu ambacho kimenishangaza sana kwa sababu ngoma ambazo napiga ma chorus nini tunaweka hela nyingi kushoot.
Yeah.
Nikitaka kushoot freestyle naweza nikaweka hela ndogo, lakini watu wanapenda. Kwa hiyo nilichogundua watu wanapenda kuniona tu mimi na rap, unanielewa? Ngoma zingine hizo naweza nikaonekana sijui nimefanya nini na nini, lakini watu wanapenda kunisikia na rap. Lakini kwa kuona hicho ngoma zangu ambazo zitatoka sasa hivi zitakuwa ziko tofauti kidogo ambazo zimepita.
Yeah.
Yeah, na naamini watakuja watazipenda na Freestyle Session 4 ni moja kati ya ngoma ya rap ambayo yani sijui nikwambieje, yani ni noma sana. Kwa hiyo
Noma sana. Yeah.
Yeah.
ngoma ni kali na freestyle itakuja session 4 pia itakuwa ni noma zaidi, na nafikiri sasa hivi wataweza kuelewa kila kitu ninachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Na kuna taarifa pia ambazo sasa hivi zimekuwa zikisambaa kwamba Young Lunya ni mmoja kati ya mshikaji pia ambaye amesainiwa chini ya Too Much Money. Kuna kweli yote kusema hilo?
Hapana, lakini washai kunitafuta na kutaka tufanye nao nifanye nao kazi. Lakini mi kuna watu tayari sasa hivi nafanya nao kazi Na ndo nimeanza nao since nimeanza kutoka kama solo artist. Niko nao na wamefanya kila kitu na hakuna hata kitu kimoja ambacho hawajawahi kufanya. Kwa hiyo sijaona tatizo la kusema niwaache niende kwenye lebo nyingine.
Yeah.
Umeona? Kitu ambacho niliweza kuwaambia kama itawezekana management yangu waongee na Too Much Money waongee na management yangu waone jinsi gani wanaweza kufanya kazi kwa pamoja labda, lakini nisingeweza kuacha lebo ambayo imeniamini kabla hakuna mtu yote ameniamini afu niende sehemu nyingine hivyo hivyo kirahisi, yani unaona. Labda mpaka hapo labda itapokuja ofa fulani ambayo mimi mwenyewe yani unajua labda nitoke sasa mwenyewe kwenda kujitegemea mwenyewe kuliko kutoka kwa watu ambao wanakusimamia uende sehemu nyingine watu wakusimamie tena.
Oh yeah.
Yeah.
Zimekuwa ngoma nyingi sana za vijana ambao wanaimba kuwashirikisha kwa pamoja, wewe na King wa Dodoma. Atakayekubali akubali, atakayekataa kataa, lakini ni King wa Dodoma, Moni Central Zone.
Yeah.
Vijana wanaoimba wamekuwa wakiwapendelea sana, na kwamba katika ngoma au kama ni mix basi atawekwa Young Lunya na Moni Central Zone. Inawezekana zimekuja mpaka mnakutana na studio mpaka wenyewe mnasema sasa, kwa nini sisi tusianzishe kitu ambacho kitafanya sisi tufanye tukae katika kazi moja kwa pamoja. Ishia kwanza.
Mimi Moni ni brother yangu na watu nafikiri wamependa kuona combination ile ambayo labda verse ya kwanza kapiga Moni, verse ya pili kapiga Lunya, verse ya kwanza kapiga Moni, verse ya pili kapiga Lunya. Kuna story fulani ambayo tunazitengenezaga katika hizo verse. Na ni chemistry, kwa sababu sio rahisi mtu kuweza kukaa na mtu ngoma moja na ikapendeza, umeona. Kwa hiyo mimi na Moni pia tuna ngoma nyingi, mimi na Moni ni family, unajua. Kwa hiyo watu wanapenda kuona watu wanapenda kumshirikisha mtu ambaye anafanya vizuri. Umeona. Na sisi kama unavyoona tukipewa nafasi hatuharibu. Na ndio maana ulimuona Country Boy amefanya collab nyingi sana za wasanii wa kuimba, amemshirikisha sana. Watu waga wanapenda tu. Kwa hiyo nafasi inatembea. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaona tunaweza kumshirikisha Lunya na Moni.
Nafasi inatembea na ni kikubwa sana mnachokifanya msanii mkiwa katika combination hiyo.
Ndio.
Lakini mzee mwenzangu, inaonekana simu za kuita kufanya kazi na mabinti zinakuwa nyingi sana kuliko wanaume, na za wanawake inaonekana unakubali kwa mapema, ndio maana tunaziona sana.
Hamna, kwa sababu unajua hapana.
Yaani wanaume wanawazungusha.
Machizi nini kwamba waya machizi tulieni kwanza.
Hapana, unajua wanawake unajua mimi nikiwa na rap namsifia labda mwanamke. Na feel sana ku maandishi ya hivyo, yani kumsifia mwanamke na nini. Kwa hiyo ikitokea
Sio kumsifa na mwanaume kidevu chako kile.
umeona, kwa hiyo sasa ikitokea mwanamke ananifuata anataka tufanye kitu, unajua inakuwa ni rahisi kwa sababu naweza nikaifanya kwa haraka zaidi.
Mzuzu je. Hicho kigimbi ni hatari.
Yeah.
Unanielewa ya?
Yeah. Haya, napewa maelekezo hapa kutokana na muda jinsi ambavyo unakwenda.
Na manyoya ya kifuani ndo.
Yeah.
Basi tutamsikiliza mwakilishi kutoka Sayona, alafu Sholo Mwamba, Hichi Baba yupo ndani, pamoja pia na wengine, Moni naye pia kaja au tutamaliza nao kesho, au sio, tutapiga nao story mida ya fulani ya mchana.
Yeah. Moni pia akaja sasa hivi. Yeah.
Kwa dada mmoja pale nimeona kama aliokoka sasa hivi tuko naye pia hapa. Kwa hiyo anasambaza injili mpaka Dodoma, au si?
Eh. Yeah. Kila sehemu, kila seven.
Tuko pia na DJ Seven pia na matraki yake madude machupa anajipendelea haswa na lazima aonekane kwa katika kila chupa.
Yeah. Yeah.
Umeona, kwa hiyo tutakuja pia na kuzungumza naye kesho juu ya hiyo hapo.
Hiyo ni lazima mzee wangu.
Tuko na DJ hivi HARMONIZE hapo anaweza kanimalizia hili kuhusiana pia na kuweka matawi kwenye mikoa kama biashara nyingine ambapo inakuwa kwenye muziki, basi na biashara zingine huwa zinakuwa zina branch. Kuna baadhi ya watu unaweza ukafanya nao kazi, labda ukafungua matawi Dodoma, kuna watu ambao wanasimamia wasanii labda wakina Masu kama hapa, ambao unaweza ukaweka branch ya KONDE Gang Dodoma hapa, inaweza ikafanya kazi.
Ni wazo zuri, lakini Tanzania chetu haijafikia kuwa na ukubwa kihivyo, ni kwamba nchi yetu ni ndogo sana. Kwa sababu hapa ukizungumzia Dar es Salaam dakika story. Kwa hiyo ukitaka leo kumpata HARMONIZE au ukitaka kumpata, let's say kuipata management ya HARMONIZE dakika story tu. Sasa zetu kama Marekani wanakuwa na hayo matawi kwa sababu yani ukizungumzia America ni nchi 52 zimeunganika pamoja. Yaani kama ilivyo Tanzania hizi ziwe mara 52. So unakuta mtu let's say wana matawi Washington DC, watu wana matawi let's say Los Angeles, California, sehemu tofauti tofauti. So kwa Tanzania nadhani bado. Yeah, nchi yetu bado ndogo. Tutafika huko inshallah.
Mr. Gucci pia yuko hapa, mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana Dodoma.
Ndio katupoteza huyo, unajua katupoteza kwenye gari leo.
Utaratibu wa
Ah.
kawapoteza njia au kawazungusha sana?
Anaita tu Masu Masu anaingiza kanisa.
Anapoteza sana.
Yeah. Nafasi nyingine lini anatangazwa msanii mpya?
Well, bwana tu bwana angalia usoni.
Tamani, jamani, kwa nini mimi msinisaini?
Anaangalia usoni kama
Sema kieleweki hapa tujui. Anytime, bro, anytime. We want that to be surprise, but more musicians tutaanza kutangaza kwa sababu they are looking to take that thing to the world, man. And sisi wenyewe kwa wenyewe vijana ndo tunaweza kushirikiana kuchukua muziki kupeleka sehemu zingine.
Yeah.
So yeah, man, anytime, man.
Yeah.
Sisi wenyewe pia tuko excited pia ku announce.
Yeah. Na Harmonize, katika zile ngoma zako ambazo utaperform kesho, nimeona kuna ngoma Jeshi, sijai kuisikia ile track.
Bwana
Imetoka ile track ama ni mimi tu ndo nimechelewa kuiona?
I'm dropping tonight.
Ni mpya.
Yeah.
hapo umewaza, hapo umewaza. Umetisha.
Sijai kuisikia ile ngoma mzangu.
Hii tunakunywa Sayona sana.
Tonight.
Twist au sio? Lakini hii nimeona ina chupa ya Harmonize mwenyewe hii hapa.
Yeah.
Sasa tupo na mwakilishi kutoka Sayona Twist hapa, nadhani anaweza kuwa na jibu kubwa zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.